Licha ya wilaya Siha kubarikiwa kuwa na vyanzo vya maji, ila wananchi wanasema kumekuwepo na pengo la usawa kwa wananchi wa ukanda wa juu na wale wa ukanda wa chini kwa miaka mingi kutaabika bila kupata huduma ya maji safi na salama.
Watu wanatoka mwisho wa kijiji cha Ormelili kuanzia hapa mpaka kwenye barabara kubwa kwenda kuchukua maji na kupata huduma ya maji safi na salama kutoka mradi wa Losakia ni zaidi ya kilomita 5. Wanawake walikuwa wanatembea, walikuwa wanabeba maji ndoo kichwani na mtoto mgongoni kutoka kuanzia pembezoni mwa kijiji mwa Mkombozi kutoka Ormelili kwenda kuelekea Sinai kule Kruswa.
Tulikuwa maji tunapata mbali sana, tunaenda kuchota Lusaa, ile maji ya Lusaa umbali. Tulikuwa na umbali mrefu sana kuchota maji. Tunapata kwa kutumia mapunda.
Mapunda. Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji ya muda mrefu katika kata ya Ormelili ambayo ni eneo la tambarare, serikali inakamilisha mradi wa maji ambao utamaliza kero ya upatikanaji wa maji kwenye eneo hilo la tambarare.
Mradi wa maji kijiji cha Sinai ulianza kutekelezwa mwezi Februari 2020 kwa fedha za PBR. Mradi huu mpaka ukamilike unategemea kuhudumia watu 1250. Kwa sasa mradi umefikia asilimia 70 ya utekelezaji. Huu kama unavyoona mazingira haya ni kijiji ambacho kilikuwa hakina kabisa huduma ya maji. Kwa hiyo walikuwa wanatoa maji katika kijiji cha jirani, kijiji cha Mkombozi, lakini kwa sasa tumeweza kuvuta maji na kuleta kijijini hapa, kijiji cha Sinai. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa sasa wananchi hawawezi kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji.
Utambue kwamba hizi ni fedha nyingi za serikali ambazo Rais Magufuli ametoa kwenye wilaya yetu, kwenye kijiji cha Orkolili, ili akina mama hawa wasiwe na kazi ya kubeba maji kutoka mbali. Kwa hiyo historia ya kufuata maji mbali imeisha. Lakini pia hata punda wenu kama mlikuwa mnawabebesha mizigo ya maji kutoka mbali, nao wanastarehe wabebe mizigo ya kwenda sokoni kuuza nafaka, kuuza na nini. Lakini jambo kubwa sana, hiki Kirula na miundombinu hii lazima itunzwe, lazima ilindwe kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa maarifa yote.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO ya mwaka jana, inaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya watu duniani hawana fursa ya kupata huduma ya maji safi na salama. Rodrick Mushi, Star TV, Kilimanjaro.